Kama mnaona tuko Germany Family TV tunafuatilia. John ameniita, ameniambia tutembelee tukaone mama Rehema wa miti na yeye waongee leo, tuone kama anaweza kumsaidia kupata Rehema. Rudi kwa ukanionyesha ni wapi.
Wale wanakaanga mbali aje?
Wewe ndio unajua huko.
Mimi sijui. Sijui labda hata kama tunionyeshe sijui area gani hapa.
Nyumba ni gani? Na wewe unajua.
Nyumba ni kaa iko hapa. Sijui hapa hivi. Ni kama haijapotea sana.
Unajua ni wapi?
Karibu. Kwani tumepata wageni kama hatujatarajia?
Tumepata wageni. Mgeni. Tembea. Kuja.
Karibu.
Nasema asante.
Umeingia na John. John ndio huyu amekuja kutafutia Rehema.
Ati?
Ndio huyu John ndio huyu. Anasema muoni
We,
Wewe ndio John?
mimi ndio John.
na ndiye ameniita hapa.
Nikusikia nasikianga John. Nini umekuja kutafuta huku kwetu?
Si unajua tu.
Najua nini?
Si Rehema alikuwa ametoka hapa. Na venye alitoka kwangu akaenda, mimi nikafikiria amekuja nyumba.
Na si Rehema aliniambia alikuja kwako akapata kama uko na mwanamke mwingine. Umekuja kumtafutia nini?
Si ati alipata mwanamke mwingine, hakuna mwanamke alikuwa huko.
Mtoto wangu anaweza nidanganya?
Atakudanganya kama anataka kukaa mahali karibu na wewe, si atakudanganya tu.
Na nikuulize, kwa nini ulimharibia ndoa?
Kumharibia? Hapana. Mimi sijamharibia ndoa yake.
Rehema si alikuwa ameolewa na Ben?
Hiyo nayo sikujua.
Kwa hivyo yeye alikuambia hajaolewa.
Yeye hakuniambia mambo ya kuoleka. Na kama ningejua alikuwa ameoleka singekuja hapa.
Sasa ndio umekuja kumtafuta. Na mimi najua ako kwako.
Ndio hivyo.
Na kwa nini alitoka kwako?
Hata venye alitoka sijui alitoka aje.
Alimpata na mwanamke, aache kukudanganya.
Mwanamke aje, hebu angalia hata venye niko. Hebu angalia hata nguo kuvua ni shida. Alafu niambie mwanamke, huyu mwanamke mbona ako hapa?
Rehema wakati ule alikuja huku, wakati ule alifukuzwa na Ben bwanake, alikuja hapa. Kukuja hapa hata wewe nafikiri alikupigia simu.
Alinipigia.
Akaniambia John ndiye alimharibia boma yake na niache aende kwa John. Akaangalie venye John amepanga. Kwenda huko akapata John ako na mwanamke mwingine.
Alikuambia alikuwa kwa John miaka ngapi huko huko?
Aliniambia mlikuwa urafiki, hamkukalishana. Lakini wakati ule alifukuzwa sasa ndiye akuje kwako, alipata kama uko na mwanamke.
Rehema nilikuwa na yeye kama miaka 2.
Mzee wake.
Si unaona sasa hiyo ni kitu hujui.
Bwana yake naye
Sasa mi mambo ya mzee sijui.
Sikia maneno ya sister yako.
Rehema alikuwa wa mbele.
Mi mambo ya mzee.
Na wewe ukaingilia kwa kuwa wewe unampea 2,000. Then unasema kwa hivyo miaka 2 alikuwa anakaa na mbele na wewe ulikuwa unacheza na yeye. Kwa hivyo Rehema alikuwa na wawili. Kumaanisha hivyo.
Sasa hapo hakuniambia. Na ndio maana natambua tu ni yeye tu, na ndio maana nimekuja hapa.
Rehema alikuwa anakaa kwa nyumba yako kama bibi. Anaamka, analala, anaamka, analala, anaamka.
Si alikuwa na ndio maana nikakuja hapa.
Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Sasa nikuulize kama alikuwa Beni alikuja hapa?
Beni namjua, hata wakati ule Rehema na Beni walikosana juu ya hizo 2,000 ulikuwa umetuma kwa simu. Beni alinipigia simu. Akaniambia, mama, mimi sasa mahali imefika nitaachana na Rehema. Sababu kuna mwanaume anaitwa John na anampea pesa na anasema mimi nampea pesa kidogo. Na nikajitoa nikaenda mpaka kwa Beni. Nilienda mpaka kwa Beni. Sasa wewe ndio sijui mumekaa miaka 2 aje.
Hata nashangaa.
Na kwani huyu Beni walikuwa wanapatania wapi na huyu Rehema?
Beni alihoa Rehema kama bibi yake. Na hata hapa tunajua Rehema.
Bibi yake na Rehema amekuwa kwangu.
Na ile shida iko hapa kubwa ni kwamba wakati ule Rehema amerudi hapa, alikuja kwa boma, ndio naye mzee alikasirika. Sababu sisi tulipea Beni bwana bibi.
Sasa akarudi tena ameachana na Beni sababu ya John. Sasa baba yao akakasirika. Imebidi sasa munibomolee boma juu ya hii mambo yenu matokotoko zenu yasieleweki.
Sasa unataka kusema Rehema alikuwa kwangu na bado anaenda kwa John? Kwa Mbeni.
Mimi najua John, najua Ben, sikujui.
Ah.
Na Beni ndiye najua bwana ya Rehema.
Mm.
Mimi wewe sikujui. Na wewe ndio umeleta hii mambo yote mpaka ndoa yangu. Hapa si kwangu. Unaona sasa ndio ninaanza maisha.
Mm.
Sababu wakati ule Rehema ameleta hiyo kichwa ngumu yake hapa, baba yake akasikia hiyo maneno yenu yenye ieleweke haina njia. Ikabidi sasa mimi nikosana na baba yao mpaka sasa saa hii ile maisha unaona niko nayo hapa naanza maisha sababu yenu.
Kwanza mzee ako wapi?
Usiniulize kwenye yako, juu nakwambia unaona ni maisha ninaanza. Uta afford kunilipia hii nyumba? Juu mumeniharibia mpaka hata mimi mahali nilikuwa ninaishi. Uta afford kunilipia nyumba?
Na wewe ndio ulifanya wahame wakuja kwa.
Hii ni matokotoko gani mnanionyesha?
Sikatai kuhama alihama. Hiyo nao sikatai. Lakini makosa si yangu.
Ni ya nani?
Ni ya nani makosa?
Ni ya Rehema.
Makosa ni ya Rehema.
Juu venye hata alikuja hapa kuniambia mahali anaenda.
Sasa wewe nani amekuonesha huku?
Eh.
Kwani kitu yako utatuma mtu atakutafutie? Sio ndio unafaa uende utafute.
Na sasa juu sisi tunajua Rehema ako kwako, unatuambia aje hayuko kwako?
Hebu fikirieni mahali yako juu. Hiyo siku alikuja hapa, nilimpigia simu akanikatia simu, alizima simu.
Hakuna kufikiria, tunamtaka.
Hadi wa leo.
Hakuna kufikiria.
Tunajua ako kwako.
Unafaa kufikiria mahali yako kama uko naye uambie mama yake yuko.
Hakuna kufikiria. Eh.
Kama umeua mtoto wangu niambie umeua, sababu mimi sikujui.
Useme ukweli mahali yako.
Kwanza nataka sistangu saa hii mimi. Penye nimekaa hapa nataka sistangu. Utajua mahali utamtoa.
Sister yako
Eh, namtaka saa hii.
na nitajuaje yako?
Ako wapi? Unamuona?
Unamtafuta wapi?
Unamuona?
Hapo unaona chini ya kitanda?
Tunalala hapa, unamuona wapi? Mm?
Hizo simu unatuambia amezima, amezima mpaka hata sisi ametuzimia.
Sasa
Eh.
Tukafikiria hataki Beni amtafute sababu ako kwa John.
Mm. Mm.
Sasa wewe na wewe unakuja hapa, mimi ndio John. Nakuja kutafuta Rehema. Unakuja kumtafuta hapa hapa wapi?
ama uko anti yake?
Wapi?
Mgani?
Usituulize hiyo maswali. Ni wewe utuambie mahali yako.
Tunajua ako kwako. Eh, tunajua ako kwako. Hivyo.
Kwangu.
Mm.
Mimi najua ako hapa.
Mchukue basi.
Na haonekani?
Ako wapi?
Najua ako hapa.
Hata mimi ukiniita niko nadhani ushaongea naye akwambia ako huko. Na kama haonekani, unafaa
Hata ulikuwa
Wala mama.
ambie mzazi mahali yako.
unafikiria ako huku? Ulikuwa unafikiria ako huku?
Na nani kwanza?
Nani? Ni sistangu.
Sister yako.
Eh.
Na hakuna kitu mnaongeanga naye.
Simu yake ingi. Tunaongea aje naye na simu yake ingi?
Wakati ule waliongea ni wakati ule alifukuzwa.
Hakuna mtu ako na siri hata moja yake.
Ile siku tu alifukuzwa akakuja hapa.
Wakati alifukuzwa na Beni ndio waliongea, akamwambia amekuja kwako.
Mm.
Akapata uko na mwanamke. Sasa alikuwa anapigia sister yake ndiye aende huko. Huyu naye hakuwa. Alikuwa safari. Eh? Sasa unarudi kwanza kukuja kutuambia ati hujui Rehema mahali yako.
Mm.
Kumaanisha wewe unaweza jua mahali yako.
Nitajua aje?
Anajua aje?
Unaweza jua.
Kama wewe amekuzimia simu, mimi amenizimia simu, yeye amemzimia simu.
Eh. Eh. Eh, nitajua aje?
Kama wewe ndiye alikupigia kupigia mama yake, wewe unaweza jua.
Alimpigia kama ako huku.
Hakuna mahali mlikuwa mnaenda kutembea na yeye.
Aje sasa wapi?
Wanatembea saa ngapi kama ako kwa John na ako kwa Beni, ako kwa
Hajakupeleka mahali mkatembee, hajatembea
Eh, tunatembea
John na ako kwa
mahali.
saa ngapi?
Beni?
Sasa mnasema kwa John na kwa Beni hapo ndio mwisho.
Tunajua kwa John na kwa Beni. Ni wapi pengine tunajua? Na tuliambiwa John ndio alitoana kwa boma sababu ya 2000.
Ama arudi kwa Beni.
Hajarudi kwa Beni.
Hmm?
Hajarudi kwa Beni. Hata Beni alikuwa amenipigia akiniuliza tangu Rehema kuja anaendeleaje. Nikamwambia Rehema yuko kwa boma.
Ah, ngoja utanipatia bibi.
Si tukupatia bibi ama unipee mtoto? Wewe unaongeaje wewe kijana?
Ngoja. Pole.
Eti tukupatie bibi?
Eh? We, uliua mtoto wangu.
Peana mtoto wenyewe.
Nataka sistangu kwanza, nataka sistangu saa hii.
Ni mtoto utanipea ama ni nini uniambie nikupea bibi?
Sistangu namtaka saa hii kwanza.
Tena, ni siku gani uliniletea wazee hapo kwa kuja kuniambia ati mtoto wangu ako kwako? Ndio uanze kuniambia nitakupea mtoto, nitakupea bibi.
Sema mtoto wenyewe.
Hmm? Uliniletea wazazi? Wakati ule ulichukua Rehema ulikuja kuniambia wewe ndio uko na Rehema.
Ndio sikatai.
Na unaniambiaje nitakupea bibi?
Kaa chini tu. Kaa chini tuongee.
Hakuna kukaa chini.
Kaa chini, kaa chini.
Kwani nyinyi vijana mnalewa aje siku hizi?
Tunataka mtoto wetu.
Ongea na mama, ongea na mama.
Sasa nitamuongelesha aje?
Nitakupea bibi.
Ongea na mama.
Eti tunakupea bibi.
Hata una aibu.
Aje sasa tunajua ako kwako.
Ni bibi nilikupea? Ni kuku uliniletea ama ni pusi?
Sasa itaku
Ndio nikupea bibi?
Nikupea bibi.
Ni mtoto wangu utanipea. Hebu hiyo simu yako umtafuta kwenye yako, uniletee mtoto wangu mpaka hapa.
Simu alibeba, hata simu mimi sina saa hii.
Na wewe ni mwanaume wa aina gani mpaka simu hana wauna?
Si alichukua?
Kwa hivyo alirudi kwako akakupora na akaenda. Ama unamaanisha nini?
Alichukua simu za wakati gani?
Hata mimi nashindwa, hata mimi nashindwa.
Wakati ule alikupata na mwanamke ama amerudi tena?
Hebu angalia.
Huyu mtu ni kujifanya anajifanya. Huyu anajua mahali Rehema amekuja kutupima akili hapa.
Anajua mahali yako. Anajua mahali yako.
Nakuja hiyo safari yote nikuje hapa.
Unajua mahali yako.
Unaweza kuwa unajua ama ni mtoto wangu uliua.
Hebu mpigieni simu.
Peana mtoto wenyewe.
Kama simu yake haingii sasa.
Hebu piga simu, huyu mtu hata anafaa kupelekwa ndani huyu.
Peana mtoto wenyewe John.
Huyu mtu anafaa kupelekwa
Tutapiga
Kama unajua ambia
ndani.
mapolisi saa hii wakushike saa hii.
mahali mtoto wako. Sema kama unajua mahali mtoto wako.
Juu utaniambia mahali mtoto wangu wako.
Simu yake haingii, tutajua aje mahali yako.
Ya?
Atinga?
Unamuita wapi?
Na hii kiatu silivaa.
Hapa ni kwa mama yake, lazima vitu zake zikue.
Hii kiatu hii. Mwisho mwisho alikuwa amevaa.
We, ninakwambia vizuri, Rehema alikuja hapa wakati ule alikuja akakupata na mwanamke. Na kutoka hapa sijui ni wewe ulimpigia simu ndio akaondoka. Na kutoka aondoke hapa ndio simu yake ingii. Na wewe unakuja kuniambia hujui mahali yako na unaanza kuniambia viatu. Umekuja hapa kwangu chokora ama
Wewe peana mtoto wenyewe mahali yako.
Leta mtoto wetu
umekuja kujua mahali mtoto
Peana mtoto
wewe kwanza.
wako?
Hapana, hapana, hapana.
Mlete.
wenyewe. Peana mtoto wenyewe mahali yako.
Leta mtoto wetu. Ako wapi?
Huyu mtu hata anataka apelekwe polisi huyu.
Mlete, mlete.
Simwachilii.
Wacha sema mahali mtoto wako.
Mlete.
Simwachilii.
Ako wapi?
Sema mahali mtoto
Ngoja, ngoja.
Ako wapi? Tunamtaka saa hii.
wenyewe wako John.
Ako wapi mtoto wetu?
Sema mahali mtoto wako.
Ako wapi?
Hebu.
Ako wapi sistangu?
Hebu niambie mtoto wangu mahali yako.
Sistangu ako wapi?
Sawa, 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 acha
Sistangu ako
Ama
tuongee.
wapi?
nikuitanie, si unipe hiyo simu.
Sistangu ako wapi?
Pole, pole, pole.
Hawa ni wale watu wanafaa kuitaniwa.
Sistangu ako wapi?
Nini mahali yako?
Sistangu ako wapi?
Hebu tulieni.
Ah ah, hakuna kutulia, sistangu ako
Tunatulia nini?
Tulieni kidogo.
wapi?
Juu sasa unaona venye mnaongea, hata mimi naumwa kuliko nyinyi.
Mi unaweza uma kuliko venye ninauma na mtoto
Mimi ndio na
Unaumwa nini?
wangu.
Unaumwa na nini?
mimi. Unajua mbona nimetoka hapa?
Wewe na mtoto wangu mmeniharibia maisha. Saa hii nimekuja maisha ya kukomboa nyumba na nilikuwa na boma yangu. Na unaniambia unaumwa. Unaumwa kiasi gani?
Pole, pole, pole mali, pole, pole.
Hujui mahali yako.
Kuna pole pole ni dawa ya mjinga.
Pole ya nini? Pole ya nini?
Sitaki pole zako.
Ako wapi sistangu?
Sasa itakuwa unajua hata mimi nimechanganyikiwa kabisa.
Umechanganyikiwa na nini?
Umechanganyikiwa nini? Ni ulipiga penye umemkosa, umepiga ripoti.
Ripoti ya kwanza ni hapa.
Hapa hata ukikuja sikujui. Sababu hujawahi kuja kuniambia umechukua msichana wangu. Mimi Beni alikuja vizuri na akaniletea wazazi. Huyo kama ingekuwa ni Beni hapo hapa ningemsikiza. Ingekuwa ni Beni hapa ningechukua hatua ya kwenda kutafuta msichana wangu. Lakini wewe ndio uliingililia maisha yao.
Hakuna kukaa chini. Hakuna kukaa chini hapa.
Wewe ndio uliingililia maisha yao. Ukaingililia maisha yao, sasa mtoto wangu hajulikani mahali yako. Na unaniambia nikusikize.
Toa mtoto wenyewe.
Hebu piga simu kwa sosi.
Nikusikize nini?
Nani?
Sikia kama ako.
Hayuko huko. Hayuko huko.
Ai. Sasa itakuwaje?
Utakuwaje nini? Ni utoke ukaniletea mtoto. Utoke nje ukaniletea mtoto wewe.
Wajua
Peana mtoto wenyewe.
Wewe sikuachi. Wewe sikuachi wewe.
Peana mtoto wenyewe.
Utaenda kuniletea mtoto wewe.
Sasa niko hapa.
Utaniletea mtoto wangu.
Ni kubaya huku. Wewe ndio umeleta huku ukijua kuna vurugu tu.
Kuja mama.
Rudi tena ndani. Pole mama.
Niambie.
Hebu nichukue
Ndio hiyo mama. Na nisipate mtoto wangu unamwambia ujinga. Uniletea mtoto wangu bei kuambiwa mahali Rehema na uende ukuje na yeye.
sasa. Kwani Rehema aliendanga wapi?
Si Rehema aliendanga wapi? Unaniuliza Rehema aliendanga wapi kwa nini na wewe
Unajua ni sister yako na unaweza kuwa mnajua.
hakuna kitu najua hapa. Nataka uniambie mahali yako saa hii kwanza. Nataka uniambie mahali yako.
Sijui mahali Rehema.
Haujui aje?
Na unajua nikikuja hapa, hiyo ni kitu.
Haujui aje na ako kwako? Haujui aje na ako kwako?
Watu wanasikia mkoro venye anapandisha juu.
Namtaka saa hii. Wewe mtafute mahali yako tunamtaka. Juu mama hata pressure imepanda.
Sikatai mnamtaka lakini
Mama pressure imepanda.
nashindwa itakuwaje?
Sijui nitampeleka hospitali.
Hebu nisaidie itakuwaje?
Siwezi kusaidia mimi. Tunajua mtoto wetu ako kwako. Hivyo tu. Sijui nitakusaidia aje.
Na uko sure hajawahi kuja hapa?
Alikuja hapa once. Na sijui alienda wapi na simu yake ni mteja sana. Hapatikani kwa simu.
Ama huyu mtu alipata mtu?
Na mbona simu yake haiendi through? Simu yake haiendi through.
Sasa nitakaa hivyo, hebu angalia venye nakaa kaa supu.
Sasa mimi nitakusaidia na nini? Mimi ndo nitakusaidia na nini sasa?
Umeandika hivi, andika hivi kidogo.
Na uache kunishikashika hivyo.
Eh.
Nikuletee ndugu yako. Ameniwafua kwa nyumba wale.
Sijui ni mahali alienda, sijui ni alifanyia nini.
Ile kitu itakuwa eh?
Nini?
Ile kitu itakuwa
Unasema ni kitu gani?
Ile kitu itakuwa mimi naona Rehema nikaa kuna matatizo. Juu kama nakusimia simu wanisimie.
Anakaa wapi mtu?
Hiyo ni kusema
Mimi nataka sister yangu. Sitaki kujua kama amezima simu ama ako wapi. Kile kitu nataka ni sister yangu.
kama tufanye hivi.
Nini?
Mimi ukweli kukaa mimi peke yangu haileti furaha.
Kwa nini?
Tusaidiane kutafuta huyu mtu, tukubali tu tukuwe na
Ati tukua na wewe. Aje? Tunakuwa na wewe aje? Tunakuwa na wewe aje?
wewe.
Yaani.